Mtu akisema Yanga Afrika kikosi chake kimedrop, yani wachezaji ambao wako Yanga hivi sasa hawana quality ile ambayo watu walitegemea kuiona kutokana na namna ambavyo Yanga inacheza, huyo mtu unaweza kumwambia nini? Ni kweli Yanga Afrika imedrop?
Young Africans ija drop. Yani tu Young Africans inapitia changamoto za majeruhi. Just assume Clement Mzize ambao ni alikuwa regular start, mchezaji wa Kitanzania mwenye goal contribution nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye last season hapa kwenye ligi yetu ya NBC, hayupo kwenye out of squad. Mtu kama Dickson Job, kila mtu amejua uimara wa Dickson Job, hayupo kwa sababu ya injury. Pacome Zouzoua ni mtu ambaye amerejea hivi karibuni akitokea kwenye injury. Njoo kwa mtu kama Bacca amekuwa akikosekana kwa injury, amekosekana pia kwa ile adhabu ya kadi ya mechi tano mfululizo. Kwa hiyo Young Africans huwezi ukasema imeshake, ila Young Africans imepitishwa kwenye sehemu ambapo imeonyesha ukubwa wake. Kwa ndio maana nakwambiaje, kwa timu nyingine yoyote, kwa ratiba ambayo alikuwa nayo Young Africans ilikuwa ni maumivu, anaangusha zaidi ya alama 10, lakini Young Africans tumeangusha hizo sita, na unfortunately hata hizo sita zenyewe nyingi zimeathiriwa zaidi na maamuzi ya waamuzi. Rejea kwenye mchezo wa Azam, clear penalty ya Prince Dube mwishoni, tumenyimwa, tumepoteza alama mbili. Njoo kwenye mchezo wa TRA, angalia goli ambalo alifunga Emmanuel Mwanengo, it was clear onside, mwamuzi akakataa. Angalia aina ya rafu tulizokuwa tunachezewa kwenye mchezo wa TRA. Angalia pia kwenye mchezo wa juzi wa Mtibwa Sugar tumefungwa goli ambalo halikustahili kuwa goli. Njoo kwenye goli ambalo sisi tumefunga wakasema ni offside, akati Pacome ana drive mpira alikuwa kwenye onside position. Kwa hiyo hata hizi nyakati ambazo tumepitia za kuangusha alama mbili kwenye michezo miwili mitatu mfululizo back to back, bado sio sisi peke yetu, hata waamuzi nao walichangia zaidi Young Africans kupoteza. Kwa hiyo sidhani kama Young Africans imeshuka kiwango, ila tunapitia changamoto ya injuries nyingi, hata pia eneo la kwenye ufundi kidogo, kocha Pedro kidogo alikuwa anatuangusha fulani hivi, lakini kama Young Africans ingekuwa timu dhaifu, pengine tungekuwa tumepoteza alama zote tisa na sio sita. Kwa hiyo sidhani kama naungana na mtu ambaye anasema Yanga imeshuka kiwango.